Na mimi nawaambia vijana wenzangu, mmeniweka hapo juu, sitawaangusha, na nikipata kitu tutakula pamoja. Na mimi nataka niwaambie hivi, we are the future of Kibra, na lazima tukuwe na discipline na order ndio hii Kibra iendelee mbele. Tumekuwa kwa dimanga miaka mingi, but this time round 2026 hatutakuwa kwa dimanga tena. Na vijana wenzangu, acheni niwachanue. Mkiangalia hizi ward zote hakuna MCA kijana. Hizi ward zote hakuna MCA kijana. Ma MCA wote ni wazee. Which means nani anatetea agenda yetu pale assembly? 2027 mimi nawaomba, siri ni kura majamaa, siri ni kura majamaa. Na mimi nawaomba kitu moja, maojande, mpunguze mihadarati. Mimi nawaambia kitu moja, mpunguze mihadarati. Na mimi nikiwa hapo mbele, mimi nawaambia mtafika Canaan. Niwaulize, mkiniangalia mimi nakaa mtu wa kutishwa na mtu, nakaa mtu wa kwenda kununua uoga kwa duka, nakaa kweli? Salale. Nawaambia hivi, hii Kibra tutaendelea mbele, na naomba vijana wote wenye wanataka kusoma kwa TVET, kabla bado sijapata transfer, juu mimi ni mtu wa chap chap, endelea mbele, niko karibu kwenda Kabete. Na waomba nyinyi wote mkuje pale, hii time yenye niko pale, wenye tunaweza wasaidia wapate skills, wapate skills. Na tuko na kitu yenye inaitwa RPL. Kama kuna fundi yoyote hapa kuna skill na ana certificate, ukuje pale ndani tutawapatia certificate hata zero cost. Na mimi nawaambia kwa hii kijiji, vijana, mambo ya insecurity turudishe chini, mambo ya wizi turudishe chini. Juu hapa kuna mababa zetu, kuna mamama zetu, tuache kuwasumbua na mambo mingi.
Aya, 2025 ilikuwa ni mwaka mbaya sana na iende ikiendanga. Hii mwaka ndio tuliweza kupoteza Jakom Raila Amolo Odinga, and that was the climax ambayo iliweza kutohurt sana. Hii mwaka ndio tuliweza kupoteza General Ogolla. Hii mwaka ndio tulipoteza Ong'ondo Were. Hii mwaka ndio tuliweza kupoteza Mama Phoebe Asiyo na hao Luo dignitaries wakubwa wengi. Na hii mwaka tumepoteza Jirongo. This year, Kamkunji Pressure Group, we were able to develop 3 tents. One tent, kaka Jayalo osewacho, nomiwa gi Esther Passaris gi 100 seat. The same year, Mbadi nomiwa 2 tents with 200 seats. A total of 3 tents and 300 seats. Ber koso ok ber jokama? Dong mago gik midwaro. Higani ne wayudo PA address from Ruth Odinga. Dong ugone nyaka mami erokamano. Higani be wayude podium achiel maduong' seriously. Ma is one of the mega podiums mwayudo, courtesy of Abbas. Omiyo marafiki wa Abbas wenye wako hapa, umwambie Kamkunji Pressure Group na wanakibra wote wako happy na wako very grateful. Vile vile tunamshukuru kwa kutuchorea portrait ya Jakom pale nyuma. Kigo wang'ikanyo tidhi neno picha maler kabisa. Mogor kod Abbas. Raila Amolo Odinga Kamkunji Ground, Enigma. Mondiko kanyo ni long live the crown. Dongo mano ber. Kwa hivyo Bwana Abbas, tunakushukuru sana kwa kutuinua katika hiyo hali. Joma dhi e Christmas, dhiuru gi kwe, jomadong' wabende washerekea gi kwe. Lakini vijana tujitume, tusikue tunahangaisha watu kwa barabara. Ang'eyo ni vijana wengi wamebadilika baada ya kuongea na wao. Tangu tuingie mkutano karibu 5 na hawa vijana, na kila mkutano tumekuwa na OCPD na viongozi wote wa security Kibra. Huenda saa zingine zilikuwa zinapata kama mheshimiwa commander ako committed somewhere, lakini presence yako was felt. Na kwa hiyo tunawashukuru sana kwa that cooperation vijana, kwa ile ahadi mulituambia mtashirikiana na mmeacha vita ndogo ndogo za hapa na pale. Asanteni. Hii mwaka tena kulikuwa na shida kubwa sana ya transport pale Olympic. Walifika mahali walikuwa wanatucharge even 150 ukienda town. Ni asubuhi na unaenda pale Olympic unapata fare imepanda hadi 100. Kwa hivyo Fare iliweza kurudi na saa hii unaweza pata 40 bob mpaka town, ama ukiwa town unaweza panda gari na 40 ukirudi hapa. Ilikuwa initiative ya ofisi ya Kamkunji pamoja na huyu MCA. Kwa hivyo ukipanda gari ya 50 70 pale, hiyo ni kwa hiari yako. Women and youth empowerment. Owino has promised to knock every door kama kokel empowerment na vijana pamoja na hawa mama. Itakuwa ni aibu kila wakati hawa mama wanatushangilia hapa, wanatushangilia hapa, wanatupigia makofi, lakini en nono nyake ot. Dong mano ok en gima ber. Ok diango be ni en nono e pap ka, nyaka ot, nyaka e pien otanda be en nono. Omiyo chairman, venye ulisema lazima ufanye hiyo. Lazima utafutia wamama venye ulitafuta tent na viti. Sasa tafutia hawa wamama pesa ya biashara. Tafutia wamama pesa waweke kwa mfuko. Tutakuwa na mega harambee na plan ya mega harambee ya hapa Kamkunji. Tumeona other forums, bunge forums wakiwa wanapigiwa harambee. Juzi muliona pale bunge ya Kisumu ambao huenda walianza nyuma yetu. Joka walipata a 33 seater. It is possible hata hapa tupate hata 60 seater. So mheshimiwa, shikana na Owino na ofisi yake, hata sisi tupate hata kitu kama hiyo basi hapa tafadhali. Ikifika next year tupige harambee kubwa. Si lazima tukipata shida lazima tukimbilie kwa mbunge. Si lazima tukipata shida lazima tukuje kwako. Ila hali Kamkunji Pressure Group inaweza saidia hapa mwananchi wa hapa chini. Kwa hivyo next year tutapanga harambee kubwa ya kuleta basi pamoja na kuinua hawa wamama wale ambao wajiwezi, wanaona venye wanaweza kuja kwetu na tuwafanyie usaidizi haraka sana. Chairman, kuna kitu tulikuwa tunasema tutatengeneza ile inaitwa a small a certain podium, ile yenye tutakuwa tuna make our mega declaration. Mbali na hii kuna ile ambao tutakuwa tunaandika Raila Amolo Odinga Kamkunji Ground, tutakuwa na podium hapa. When we have a press statement tutakuwa tunatoa kwa hiyo mbao hapa. Hiyo mbao itakuja hapa, na ukiona hiyo mbao imetoka nje ujue ya kwamba kuna mega statement ama a mega declaration yenye tutakuwa tunafanya come next year. Otherwise, Jokanyanam, I want to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. But Nyasaye ting na umalo wanere uriga manyien ka Nyasaye oyie.
Winnie Odinga ametuma salamu, amesema leo angependa kukuwa na nyinyi hapa, lakini kwa sababu ameshikana kidogo ako Machakos. Next year tukifungua uwanja, yeye ndiye atakuwa mtu wa kwanza kufungua hii uwanja ya Kamkunji. Wangapi wanasema Winnie akuje, Winnie akuje, Winnie akuje? Ndio huyo amesikia na amesema, chairman, ukifungua uwanja Winnie amesema yeye ndiye atasimamia kila kitu, soda, podium, system ambaye pia tuko nayo hapa. So tumekaribisha Winnie. Winnie atakuja na bus hiyo siku tukifungua. Sisi watu wa ODM saa hii tunapendana, si ndio? So tumekaribisha watu wote. Tukifungua uwanja mjue Winnie Odinga. Sijasema anasimama kitu. Najua watu watatoka hapa na maneno mingi, mara nimesema Winnie anasimama governor, mara Winnie anasimama ubunge, but Winnie pia ako na right ya kusimama kila kitu.
Kwanza kabisa ni 2025 tarehe 15 Oktoba ni tarehe na ni mwezi ambao tutaisahau. Kwa heshima, naomba tafadhali tuweze kumpatia heshima zetu Jakom Raila Amolo Odinga kwa dakika moja tafadhali. Asante. Talking of legacy, Jakom Kamkunji na leadership yako, ikiwa tunafunga Kamkunji siku ya leo, na nimefurahishwa na secretary Bwana Willy kwa kutupatia agenda siku ya leo, kwa kutupatia objective, kwa kutupatia vision, kwa kutupatia mission ya Kamkunji. Nasema asante sana chairman wa Kamkunji. This is a legacy. Tunakumbuka Jakom kwa sababu ya legacy, kwa sababu ya mambo mazuri alifanya. Hii ni Kamkunji ya kipekee. Nimeona mvua leo inaweza nyesha, tuko na hema ambayo tunaweza jivunia, tuko na viti ambayo tunaweza kalia. Asante chairman wangu wa Kamkunji Bwana Owino, Mungu akubariki kwa hayo.
Jambo la pili, Mheshimiwa Lawi Komanda, mimi pia nasimama mbele yako siku ya leo nikisema ni asanti sana. Umeokoa maisha. Watu wanazungumza hapa lakini wajui yale mambo umefanya. Umeokoa kijana wetu Stula. Umeokoa kijana wetu Stula. Sasa nazungumza Stula kwa Mathare. Wale mnajua Stula kwa sababu ya Komanda. Tumpigieni makofi tafadhali. Komanda, nimesikia wakisema kwamba wenzako wanasimama ubunge. Ukienda Dagoretti North, Mheshimiwa Ogeto kutoka pale maeneo ya Kilimani Ward anasimama ubunge. Ukienda maeneo ya hapa Lang'ata South C, Mheshimiwa Abbas anasimama ubunge. Na wanasimama ubunge kwa sababu ya yale mambo wanafanya. Komanda, nikiona kitu Ogeto anafanya pale Kilimani, nikiona kitu Abbas anafanya pale South C, hakuna tofauti yako ma MCA wawili nimewataja. Nataka kusema hivi Komanda, si idadi ya barabara unatengeneza, si idadi ya maendeleo unafanya. Kile pia tunaangalia ni kwamba umeunganisha watu wako namna gani. Komanda, mimi nasema leo, na kuna siku nilikuambia kwa kikao fulani, Komanda, Winnie Odinga asipokuja Kibera, Jaoko Buru asipokuja Kibera, Komanda simama ubunge. Komanda simama ubunge with so many reason. Komanda, iwapo Kibra tutakosa mtu akisimama kutoka Kibra, mimi nakuomba usimame ubunge. Hiyo nasema leo kama tunafunga kikao, na sina baya na mtu, kwa sababu tunaangalia umoja wetu, tunaangalia mapenzi yetu, tunaangalia vile tunaishi sisi wenyewe hapa Kibra. Namaliza kwa kusema watu wetu wa Kamukunji, namshukuru Mheshimiwa Abbas Khalifa Omondi kwa hii kitu umefanya. I wish Jakom was alive. I wish Jakom was alive. Angekuwa na smile, but I'm very sure wherever Jakom is, is smiling for what you have done here in Kibra, here in Kamkunji. Mheshimiwa Abbas, popote ulipo nataka nikuzungumzie, nikwambie kwamba nimesikia watu wakisema kile umefanya hapa Kamukunji, umefanyia wakazi wa Kibra. Nataka niwakumbushe kwamba kura mingi inapigwa pale maeneo ya Nairobi West. Kura mingi inapigwa Mugumoini. Kura mingi inapigwa Iris, inatoka hapa kwetu Kibra. Mheshimiwa Abbas, tunakuomba fanya zingine na zingine na zingine. Kama mzee kijiji nasema Mheshimiwa Abbas, Lang'ata ni wewe 2027. Mwenyezi Mungu abariki.
To kane uyiera 2017, ne disapprove gi koso ne disapprove gi? Notire koso ok notire? 2022, ne gidwa kwala. Ne gidwa kwala. Nalawo dhiang' ba duoko koso ok nalawo? Donge nalawo dhiang' ba duoko? 2027, 2027, ka Winnie ok bi ka, tadek, kaluwore kod gik muwacho, ubo un uwegi mubo siemo, Lawi otimo ma, Lawi otimo ma. Ka nitie makosa, tabet piny tawinjo ni makosa na inyalo los nade. Lazima tuangalie.
I want to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Popote mtaenda, wale wataenda nyumbani, wale watabaki hapa, muwe na Christmas njema. Sawa sawa.